Serikali. Ndugu zangu, kama mlivyosema wenyewe, lakini niseme jambo moja hapa. Utambuzi wa kundi hili kama nilivyosema ulianza kwenye mpango mkubwa wa miaka 5, ule wa pili ukaingia kwenye mpango wa tatu ambao sasa tunautekeleza. Lakini kwenye mpango wa tatu wakati unaanza, tulikuwa na mwenzetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli, naye alianza kulitambua kundi hili kwa kutengeneza vitambulisho maalum na kuliekea mikakati ambayo mimi naendelea kuitekeleza. Sasa kwa sababu ni mkutano wetu wa kwanza toka ameondoka, naomba tusimame dakika moja tumkumbuke muasisi wetu. Alianza kulitambua vyema kundi hili. Mwenyezi Mungu hailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuliamua kupangana kwa sababu nyinyi wenyewe hali mlikuwa mnaiona. Ilikuwa Kariako huna pa kuweka mguu, huna pa kupita. Lakini na wale vijana waovu nao waliitumia fursa ile ya kuchanganyika kule na huna pa kupita, wakawa wanafanya uovu wao. Lakini mitaani huko wakasema wamachinga wezi, wamachinga majambazi, wamachinga wanatukupua. Kumbe sio wamachinga, ni vijana waovu ambao waliamua kutumia fursa ile. Wamachinga kama wamachinga ni vijana wazuri, ni wazalendo na vijana wema wa taifa hili. Kwa hiyo tumeamua kupangana ili mji wetu huu mkuu ambao ndio unavuta wawekezaji Tanzania, ndio taswira ya Tanzania, uweze kuonekana vizuri. Na leo tunashukuru. Ukishuka Dar es Salaam unaijua hii ni Dar es Salaam. Uzuri wa Dar es Salaam sasa unaonekana. Mabarabara na kazi yote tuliyoifanya kuitengeneza Dar es Salaam sasa inaonekana. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kukubaliana nasi katika hilo. Tunaelewa kwamba kuhama kwenu, kupangwa upya kwenu kuna changamoto kadhaa kama zilivyotajwa hapa. Nataka niwaahidi kwamba serikali kama nilivyosema tumeshalitambua kundi hili, na niwaambie kwamba katika mpango wetu huu kuna lengo tumeliweka linasema serikali itashirikiana kuikuza na kuiendeleza sekta binafsi. Ndio lengo letu kwenye mpango huu. Na katika sekta binafsi, kundi lenu ni sekta binafsi. Na katika maeneo kadhaa nilikuwa naongea kwamba lengo letu ni kuwafanya wamachinga wakae mahali pazuri, wafanye biashara vizuri, wahitimu, wa graduate, watoke kwenye machinga waingie kundi maalum la wafanyabiashara, ili tutanue wigo wa kulipa kodi. Kwa hiyo lengo letu serikali ni hilo. Na kutokana na lengo hilo, yale yote ambayo mmeyasema kama ni changamoto tunayaelewa na tunakwenda kuyafanyia kazi. Changamoto ya kwanza iliyosemwa na mwenyekiti hapa ni kwamba ndiyo tumehama, tumepangana, lakini kuna wenzetu wamekosa maeneo. Tunalitambua. Na kwa maana hiyo ndio maana juzi nilipokutana na mkuu wa mkoa nikamwambia mkuu wa mkoa, nendeni wekeni mipango mizuri Karume, lakini acha wamachinga warudi haraka Karume. Na niliamua hivyo nikijua kwamba kukaa kwenu nje kuna changamoto nyingi, biashara haifanyiki, familia zinasubiri. Nikasema pamoja na kwamba tuna lengo la kujenga masoko mazuri, lakini sio sasa kwa Karume.
Waachie Karume warudi, waombe wajijengee, baadaye tutakuja kuishughulikia Karume. Lakini kwa sasa ni nini? Kwa sasa nimetoa fedha nyingi kidogo kwa ajili ya Kariako. Kariako imeanza, tutaijenga nadhani kwa miezi 18. Baada ya hapo wale wote walioondoshwa Kariako tutawarudisha nadhani na wengine wataingia. Kwa sababu Kariako ilipoungua ilikuwa inawafanya biashara kama 2500. Lakini tukimaliza kujenga itabeba watu karibu 4000 au 4000 na. Kwa hiyo kuna wengine watatoka maeneo mengine wataingia Kariako. Lakini hatua ya pili nimemwambia mkuu wa mkoa, twende tukajenge Jangwani. Na fedha za kuanzia ujenzi wa Jangwani zipo. Kwa nimemwambia mkuu wa mkoa aanze kutafuta sasa, aingie kwenye hatua ya manunuzi, aanze kutafuta sasa mkandarasi atakayetujengea Jangwani kwa ramani ambayo kama alivyosema mtashirikiana na mtakubaliana, tutajenga Jangwani. Baada ya Jangwani sasa tutaelekea Karume, kwa sababu lazima katikati ya mji kuwe na masoko yale yanayotakiwa yenye miundombinu yote, lakini masoko ambayo yatafanya kazi mchana na usiku. Wale watakaoweza kufanya usiku watafanya usiku, wale ambao watafanya mchana wafunge maduka usiku, ni hiari yenu. Lakini lazima tujenge masoko ambayo yatakuwa yanafanya kazi masaa 24 yenye huduma zote pamoja, kwa sababu nimeambiwa kuna kanzidata nzuri, pamoja na mifumo ya mitandao ambayo itawasaidia kufanya kazi zenu. Yote tutaweka katika masoko. Lakini changamoto ya pili, na hivyo hayo sio masoko ya mwisho ndani ya Dar es Salaam, tunajitahidi kutafuta maeneo mengine.